Naam, utajiri unaodumu na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika andiko hili kwanza naanza, anasema nawapenda wale wanipendao, na wale ambao wananitafuta kwa bidii wataniona. Tunaona hapa Mungu anasema wale ambao wanampenda na kumtafuta kwa bidii, anasema hao wataniona. Jambo lolote ambalo unalifanya kwenye maisha, usipokuwa na bidii usitegemee mafanikio. Chochote ambacho unakifanya, iwe ni biashara, iwe ni kazi, kama unaifanya lakini mkono wako unapofanya una ulegevu, mafanikio yake yatakuwa madogo, kwa sababu Mungu mwenyewe anazungumza wazi, bidii itamtajirisha mtu. Mtu mwenye bidii, Biblia inasema utajiri na heshima zinatoka kwa Bwana, lakini anasema wale wanaofanya bidii hao ndio wataniona. Maana kwenye hicho wanachokifanya Mungu anasukuma neema na mafanikio. Tena kuna mahali anasema unapoweka bidii katika kulitunza neno la Mungu kwenye maisha, Mungu anasukuma baraka, anaziamurisha, anazilazimisha, hata kama zikikataa anazilazimisha zikufikie, hata ukiwa shambani, ukiwa mjini ama sehemu yote, anasema ataziamuru zije. Lakini kwenye Mithali sura ya 10 mstari wa 4 anasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu atakuwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirika. Yaani bidii inaleta thawabu, kwamba lazima watu wajifunze kufanya kazi kwa bidii ili kukwepa matokeo ya uvivu. Anasema anayetenda kazi kwa mkono mlegevu, anayefanya chochote kwa mkono mlegevu, anasema ataupata umaskini. Tena kuna mahali anasema ataupata umaskini wa kumtosha, atakuwa ombaomba. Yaani kuna wakati na huo umaskini utakujia kama kimbunga, kwa sababu Mungu anaangalia ile bidii ulionayo. Sasa anaona unafanya hicho unachokifanya, unafanya kwa ulegevu. Kama ni kazi unaifanya kwa ulegevu, hauna bidii. Mithali 11:27 anasema atafutaye mema kwa bidii atafadhiliwa. Yaani Mungu anasema unapofanya bidii kwenye yale mambo mema unayoyafanya, anasema Mungu ataachilia neno kufadhiliwa. Mungu ataruhusu upendeleo kwenye kila unachokifanya, ataruhusu kibali kwa sababu wewe una bidii. Na neno bidii limeandikwa kwenye Biblia mara 77. Yaani unaweza kuona jinsi ambavyo neno bidii lina uthamani mkubwa katika Biblia, limeandikwa mara 70 na ngapi? Mara 77. Kila unachokifanya, iwe ni maombi, iwe ni kusoma neno, iwe ni kufanya biashara, iwe ni kusoma, kuandika, yani lazima uwe na bidii. Tunapohamasishana swala la kusoma Biblia, wapendwa, usipokuwa na bidii, Biblia ina vita kubwa sana. Yaani hakuna kitabu ambacho kina vita kwenye ulimwengu kama Biblia. Yaani usipoweka bidii hauwezi kufaulu, kwa sababu shetani anajua kabisa kwamba utakapoweka bidii kwenye kusoma, zimeamuriwa baraka zikujilie. Na Mungu anasema unapofanya bidii kuisikiliza sauti ya Bwana, anasema Mungu atasababisha ulinzi. Anasema sitaruhusu magonjwa ya kupata. Yaani tu kulisoma neno kunasababisha magonjwa yafukuzwe. Angalia kitabu cha Kutoka 15:26. Kutoka mlango wa 15 mstari wa 16 anasemaje? Kutoka 15:26 anasema.